Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, tumsifu Yesu Kristo. Bado tupo katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo limefanyika tukio kubwa kubwa sana la kilele cha jubilei ya miaka 50 ya WAWATA Tanzania Bara. Kama ambavyo unaona WAWATA ni wengi, wamependeza kweli kweli katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Wako na hali ya utume wa WAWATA wakiendelea kumtukuza Mungu kwa maisha yao. Na hapa pembeni nipo na mama ambaye amejitokeza katika adhimisho hili la misa siku hii ya leo na katika tukio hili kubwa, akishiriki pamoja na WAWATA wote wa Tanzania katika kilele cha jubilei ya miaka 50 ya WAWATA Tanzania Bara. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mtazamaji angependa kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Evodia Salila, natokea Karakata Kipawa au Mama Salila.
Mama Salila kutoka Kipawa hapa hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Mama, hongera kwanza kwa kushiriki adhimisho hili la misa takatifu siku hii ya leo.
Asante sana.
Labda historia inaonyesha kwamba WAWATA imeonyeshwa mwaka 1972. Mwaka huo ulikuwa na umri gani na ulikuwa wapi?
Yes, mwaka huo nilikuwa na miaka 6 na nilikuwa katika kijiji kimoja kule Mahenge kinaitwa Malinyi.
Mwaka 1972 mama alikuwa kule Malinyi na alikuwa na miaka 6. Mpenzi mtazamaji, unaona namna gani mama amedumu kwa muda mrefu katika imani hii ya kanisa Katoliki, si ndivyo mama? Au ulikuwa Moravian wakati?
No, niko Katoliki toka wazazi wangu.
Kwa hiyo ni imani ambayo umeikuta na umekuwa nayo na wazazi wamekulea katika misingi hiyo.
Misingi hiyo.
Na rasmi kabisa uliingia katika utume huu wa WAWATA mwaka gani?
Mimi niliingia utume wa WAWATA toka mwaka 1981.
Mwaka 1000
Nilipomaliza tu shule nikajiunga na umoja huu wa kanisa Katoliki WAWATA.
wa WAWATA. Na mwaka huo ulikuwa katika jimbo gani?
Nilikuwa jimbo la Dar es Salaam.
Tayari ulikuwa umeshakuja katika jimbo hili kuu la Dar es Salaam.
Yes.
Na kwa miaka hiyo yote ambayo umehudumu katika utume huu wa WAWATA, unajisikiaje kuwa sehemu ya utume huu hapa Tanzania?
Najisikia furaha sana na amani.
Ndiyo, katika siku hii ya leo tumeshuhudia ugeni mkubwa kabisa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye tayari yupo kwenye jukwaa kule na muda si mrefu ataongea na hadhara hii ambayo iko mbele siku hii ya leo. Unajisikiaje kumpokea mgeni kama huu, ugeni kama huu katika kanisa Katoliki, na ukizingatia hii ni siku yenu, siku ya WAWATA?
Mimi binafsi najisikia furaha sana. Yani wengine tulikuwa hatumjui, tunamuona tu kwenye redio, kwenye ma TV, kwenye magazeti. Sasa leo tunamuona live pale. Tunamuona live. Kwa hiyo tuna furaha sana, hasa tuliokuja hapa uwanjani. Tuna furaha, tuna amani, tunasubiri kile kitu ambacho anachotaka kutulisha leo, anachotaka kutueleza WAWATA wa Dar es Salaam na WAWATA wa Tanzania nzima. Tunataka kumsikiliza, atatueleza nini.
Naam, mama anasema ni furaha ya pekee na ni fursa ya pekee ya kumwona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania live kabisa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa kweli watu wamekaa tangu asubuhi saa 4 hawajala chochote, wapo wamevumilia. Kikubwa wanataka kumsikiliza Mheshimiwa Rais ataongea nini na hadhara hii ya WAWATA na UWAKA na watoto ambao wapo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Mama, labda pengine Baba Askofu katika homilia yake amezungumzia kuhusu malezi. Malezi ya watoto na vijana ni jukumu la WAWATA. Labda hili wewe unalizungumziaje katika jamii ambayo unaishi? Yale malezi ambayo unayaona vijana na watoto wakipewa ni malezi toshelezi kwa imani yetu ya Katoliki na kwa taifa letu?
Kwa sisi malezi yanaanzia shinani. Kwa mfano, kama mama ni Mkristo Mkatoliki, baba ni Mkristo Mkatoliki, uwezi mtoto ukawa wa dhehebu lingine. Na pia sisi wa mama ndo tunasema, wengine wanasema baba ndo kichwa cha nyumba, si ndio? Lakini mimi naona kama mama, kwa kuwa mama uko karibu sana na watoto, mtoto akija kuharibika, hata baba mwenyewe anasema, wewe mama, inakuwaje? Mbona mtoto anakwenda hivi? Mbona mtoto hivi? Yeye anajitoa, mtoto mzuri wake, mtoto mbaya wa mama. Kwa hiyo mama Ni yani mama ni chachu ya nyumba, mama ni chumvi ya familia. Unajua chumvi katika chakula ndo kinatia ladha na ndo kinaleta appetite ya chakula ya kula, kinakuwa safi. Kwa hiyo mama anaweza kusema ni chumvi ya familia. Familia ikilala, yani wanauliza mama amelala au vipi? Kulala kwa mama, kuamka kwa mama, uwe mtu wa sala. Unasali na familia yako, unaiombea familia, unaombea majirani, unaiombea taifa, unaombea na kila mtu. Kwa hiyo mama ukilala, kama alivyoongea baba askofu, mama ukilala katika familia na watoto kweli wamelala, lazima watalala watoto. Kwa hiyo taifa litadidimia. Ndio maana sisi tunawashukuru sana waasisi wetu wale walioanzisha hiki kikundi, waliona mbele, waliona kuwa wamama sisi ndo chumvi ya familia na wamama ndio tunaifanya familia iende mbele. Kwa hiyo nawapongeza sana wale waasisi wetu wale waliotuanzishia hiki kikundi, mpaka leo bado kinaendelea na ndo kinazidi kukua. Unaona watoto kama hawa Kipapa wamevumilia kutwa nzima, wako juani toka saa 2 mpaka saa hizi hawajasema kuchoka. Kwa hiyo hili ni fundisho mojawapo kubwa sana la imani. Mtoto kama yule alivyochimbika katika imani, alivyojikita katika imani, huwezi kumtoa yule. Na yule ukiangalia, ukichunguza, ni wazazi ndio waliofanya vile. Hasa ni mama. Mama ni chumvi, mama ni yani, mama tuseme ni kila kitu katika familia.
Naam, mama ni chumvi, mama ni kila kitu katika familia. Ni maneno ya mama kutoka parokia ya Kipawa. Kila mmoja aige mfano huu wa malezi ya vijana na watoto ambayo Baba Askofu amesisitiza kwamba ni jukumu la wakina mama. Basi nikikuaga kutoka katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, mimi ni Peter Kisoki wa Jugo Media. Asante, naendelea kusalia pamoja nasi.